TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arrafana wa anba'ana wa nabbahana an khulqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, faqala fi muhkami tanzilin wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wassalatu wassalamu ala rasulil karimi alladhi qala wa huwa asdaqul qailin wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama ahsanukum akhlaqa. Wa ala alihi wa ashabihi minhum man qala wa kun bashan kariman dhanbisati wa fi man yartajika jamila ra'yi ba'ida an sama'i sharri samaha naqiya al-kaffi an aibin wa tha'yin mu'ina lil aramili wal yatama amina al-jayb an qaribin wa na'yin wasulan ghayra muhtashimin zakiya hamida sa'i fi injazi wa ayin. Wa ba'd, baada ya hayo ndugu zangu, ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia njema, tabia njema, tabia nzuri, maana yake ni ule mwenendo unaokubalika kwa watu wa tabaka zote. Tabia nzuri hukubalika kwa watu wa juu na watu wa kati na watu wa chini. Hata mtu asiyekuwa na tabia nzuri anapenda kufanyiwa tabia nzuri. Mtu mwenye tabia mbaya anachukia tabia mbaya. Ni kuonyesha kwamba hii taarifu imekusanya lile linalotokea kwenye nafsi ya kila ambaye ni mwanajamii, ni kila kile ambacho hupendwa na kinachokubalika na wanajamii, na mahala pake ni moyoni, masdari yake ni moyo. Ni tabia nzuri hiyo. Lakini maqam ya tabia nzuri kwa Muislamu ndio ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad. Ukisema unamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wewe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lugha hii unayozungumza ni ngumu. Ni lugha unayosema kwamba mimi ni mtu wa tabia njema. Hakuna anayemfuata Mtume ambaye asiwe na tabia nzuri, kwa sababu umaarufu wa Mtume, umuhimu wa Mtume, ukubwa wa Mtume, agenda aliyoitangaza wazi kwa umma ni tabia nzuri. Buithtu liutammima Makarim al-akhlaq. Mtume anasema mimi nimetumwa, lengo kubwa ni kutimiliza tabia zilizokuwa nzuri. Kwa kama hivyo ndivyo, hakuna jina Muislamu kamili bila tabia nzuri. Kwa utakuta, na hata nimependa sana nilipowahi kuikumbuka hadithi ya Usama ibn Sharik akihadithia mkutano wao walipokuwa pamoja na Mtume sahaba, asema kunna julusan inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akahadithia wasifu wa kile kikao, akasema kaannama ala ruusina tayr, kana kwamba juu ya vichwa vyetu yuko ndege, juu ya kila sahaba. La yatakallamu minna mutakallimun, hazungumzi yoyote mwenye kuzungumza, wako kimya, wanataadhima mbele ya Mtume Muhammad. Sasa ghafla bwana, wakaja watu, Usama anasema bin Sharik, wakaja watu moja kwa moja mbele ya Mtume Muhammad. Agenda yao ni suali kwa Mtume Muhammad, na ni swali limewasumbua, ndio maana wamekuja wengi, kundi la watu wamekuja mbele ya Mtume. Lakini unajua kilichowaleta ni nini? Ni swali hili, man ahabbu ibadillahi ta'ala, ni nani mwenye kupendwa zaidi katika waja wa Mwenyezi Mungu, anayependwa na Mungu kuliko wote ni nani? Hili ni kundi limemjia Mtume Muhammad. Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jawabu fupi tu, ahsanuhum akhlaqa, yule ambaye ni mbora kuliko wote kwenye tabia, huyo ndio kipenzi kikubwa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huyu ndiye mpenzi mkubwa wa Allah Subhanahu, ni kuonyesha darsa ya tabia njema sio darasa ndogo, ni tabia nzuri, ni darasa kubwa mno, lakini kuonyesha kwamba hawezi akaingia peponi asiye mpenzi wa Mungu na Mtume. Lakini mpenzi anayeongoza kupendwa na Mwenyezi Mungu ni ahsanuhum akhlaqan, ni yule ambaye ni mbora zaidi kwao kwa tabia. Kila mmoja anajinasibu, mimi ni mpenzi wa Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wapenzi wa Mtume, tumpende Mtume na Mtume atupende. Lakini kila mmoja kwa upenzi wa Mtume Muhammad anatamani siku ya Kiyama awe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume mambo yote mawili kashayatolea maelezo, kashamwarifisha ni nani ambaye ni mpenzi zaidi kwake, nani anayempenda zaidi Mtume na ni nani anayependwa zaidi na Mtume. Lakini ni nani ambaye kwa daraja siku ya Kiyama atakuwa katika kikao kimoja na Mtume Muhammad? Akasema Mtume, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama ahsanukum akhlaqa, hakika anayependeza zaidi kwangu, mpenzi zaidi kwangu kuliko watu wote, kwa maana mwenye daraja ya kumpenda zaidi Mtume Muhammad, lakini mwenye daraja ya kupendwa zaidi na Mtume Muhammad. Mtume anasema ni nani? Wa aqrabakum minni majlisa yauma alqiyama, na yule ambaye atakayekuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama kimakazi. Ukishakuwa uko karibu na Mtume Muhammad siku ya Kiyama, wewe umesalimika. Mtume akamtaja akasema, ahsanukum akhlaqan, ni yule ambaye ndiye bingwa kuliko nyinyi wote kwa tabia. Ndugu zangu Waislamu, jitahidi utambulisho wako kwenye jamii, kitambulisho chenye maana zaidi Kwako kwenye jamii, kabla ya kuwa kitambulisho chako ni NIDA, kile identity ya NIDA, iwe utambulisho wako ni tabia, tabia nzuri. Jitahid uwe bingwa wa tabia mtaani, uwe bingwa wa tabia njema kwenye kata nzima, bingwa wa tabia njema kwenye wilaya nzima, bingwa wa tabia njema kwenye mkoa, bingwa wa tabia njema kwenye taifa lako, kwamba iwe hakuna anayekushinda wewe kwa tabia nzuri. Utakuwa umejihakikishia kuwa karibu na Mtume Muhammad siku ya Kiyama, lakini utakuwa umepata certificate, utakuwa tayari wewe ni satisfied kwamba ndiye mpenzi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.